Bana, leo ni siku nyingine tena tumepata nafasi ya kufika maeneo ya Rwome, maeneo ya Bukoba manispaa kwa mchungaji King James. Kuna watu wengi wanajiuliza ama huenda hujawahi kumtazama King James ni nani kupitia BFM Media 92.5. Behind the camera niko na Sile Classic, mimi ni DJ Breezy underscore presenter. Lakini pia nikukumbusha kwamba tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2023, bana, tuliwiwa kama 92.5 BFM Radio kwenda kuwaona watoto yatima, kuwatolea chochote kitu, kwa sababu huenda wao wewe unaipata sikukuu vizuri kweli kweli, lakini kwa upande wao ikawa shida kuipata sikukuu. Sasa siku ya hii leo mguu wetu kama BFM Media 92.5 kapata nafasi ya kufika kwa mchungaji King James. Hivyo ambavyo unaniona tayari nishafika maeneo haya ya kujidai, tayari upako ushanishukia na mimi tayari niko kwenye neema. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bana, leo nimefurahi kwanza kwa mara ya kwanza mimi kupitia BFM Media 92.5 kukuona mchungaji. Nimesikia mambo mengi sana kuhusiana na wewe, lakini leo kwa kuwa nimekuona na imani nitakuwa nimebarikiwa. Lakini kwa yule ambaye sasa hivi anakutizama huenda hakujui, kwa utambulisho.
Majina yangu ni hayo hayo. Kwanza na mimi nimefurahi kukuona.
Ndio.
Kwa hiyo tumefurahi kuonana.
Ndio.
Kwanza niwakaribishe BFM, karibuni sana.
Ndio.
Majina yangu naitwa Pastor King James.
Pastor King James.
Yeah.
Bana, sawa. Kuna issue hapa ya BFM Media 92.5, lakini King James akasema mimi ni nani nisiwiwe na mimi kutoa chochote kitu kwa watoto yatima. Kipi zaidi kilikusukuma kwa upande wako? Ukasema hapana. Bana, BFM Media, njoni hapa.
Kwanza ni baraka. Ni baraka kwa sababu ni sikukuu. Unajua kuna siku na sikukuu. Siku zote ni siku, ila huwa kuna siku maalum ambayo ni kuu, ambayo niseme ni siku maalum. Na kwa sababu ni siku maalum, watu tunazidiana. Kuna watoto kama hao ambao nyewe wenyewe kwanza na mimi niwapongeze kwa kuchukua huo moyo wa kwenda kuwaona watoto yatima, kwa sababu naposema yatima, tafsiri ya yatima ni mtu hana msaada, hana baba, hana mama, au anaweza akawa na baba na mama lakini hawana uwezo. Maana kuna wengine wameachwa, kuna wengine hivyo. Kwa hiyo Biblia inasema anayewasaidia maskini, maana tunaposema yatima ni kama maskini tu, eti anamkopesha Mungu. Unapompa yatima unamkopesha Mungu. Kwa hiyo anayerejesha ni Mungu. Kwa hiyo unakopesha Mungu. Na Biblia inasema tena kwamba Mungu ni baba wa yatima na ni baba wa wajane. Kwa hiyo kuna watu wengine ile siku tuseme kama sikukuu, labda hiyo Christmas ama mwaka mpya, kuna watu ambao wanakula mapilau, wanafanya ambacho wanaweza kuweza, wanaenda huku na kule na watoto wao, lakini hawa wengine hawana, wananisubiri mimi, wanakusubiri wewe. Kwa hiyo unapoenda ukaacha, maana na mimi unapofanya umeacha vyako, kuna kitu umepunguza na Mungu anaongeza pale umepunguza. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio jambo hilo, nimeungana na nyiri na mimi nimkopeshe Mungu ili baadaye nije nimkamate vizuri anipe marejesho. Maana ukikopa lazima urejeshe. Kwa hiyo ukikopesha Mungu lazima ataturejeshea. Ni hivyo.
Bwana, sasa bwana, kuna mtu sasa hivi leo amekuona lakini huenda hajawahi kufika kanisani, hajui huduma inatolewaje. Kwa ufupi kidogo unaweza ukatupa huduma inatolewaje pale kanisani kwako?
Huduma zangu niseme ni kila siku. Nina morning glory saa 11 mpaka saa 1 asubuhi ili watu waende kwenye maokoto. Biblia imesema hivi, Yesu akasema asiyefanya kazi na chakula asile. Sasa kwa tunafanya ibada kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 1, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Yaani mtu anapotoka pale aende kazini. Sio alale kanisani. Maana taifa linamhitaji, familia inamhitaji na kanisa pia linamhitaji. Na Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6. Hivyo.
Bana, huduma imeeleweka kwa uzuri sana, lakini kuna mtu anajiuliza kanisa linapatikana wapi, mchungaji King James?
Mchungaji King James anapatikana manispaa ya Bukoba, Kahololo, Kiamaizi. Yaani yote ukipanda bodaboda, nafikiri kwenye huu mji labda awe mgeni. Ukipanda bodaboda mahali popote mtu alipo, kauliza nipeleke tu kwa mchungaji King James kanisani. Ukifika pale utaona kanisa kubwa jeupe lina rangi nyeupe na blue. Utakuta maelfu ya watu wanaingia hapo. Utamuona tu King James atakusaidia.
Bwana, kwa sababu mchungaji, tunaelekea msimu huu wa Christmas na mwaka mpya katika hizi sikukuu bwana, ilitakiwa tupe neno kidogo la kuelekea msimu huu kuwawishi ambao sasa hivi wanakutazama kupitia BFM Media 92.5.
Kwanza niwatakie sikukuu njema. Kingine niwatolee vikwazo. Niseme Mungu awaondolee vikwazo, vizuizi, magonjwa ya ghafla, hatari za ghafla, shida za ghafla, kila kinachotokea ghafla mwisho wa mwaka. Yani kile kinatokea, unajua tunapoenda mwishoni, uelewe shetani anafunga mahesabu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo shetani anapofunga mahesabu asiyafungie kwako. Magonjwa, vitu vya ghafla ghafla, niseme kwamba nawatolea kila ubaya wa ghafla, balaa za ghafla, mikosi ya ghafla, kila cha ghafla ghafla. Unasikia mtu kafa ghafla, kagongwa na gari ghafla, alikuwa amelala, moyo umesimama ghafla. Sasa nawatolea kila aina ya balaa, mikosi, nuksi, ajali, hatari, kila lililo lenye shari la ghafla, Mungu awaepushe nalo. Alafu ninawakutanisha pia na baraka mema ghafla. Unapigiwa simu ghafla, mjomba aliyekusahau labda yuko Kenya, Marekani, nakwambia kuna milioni 1 imeingia. Mungu awakutanishe na kila lenye heri, ukutane na heri ya ghafla katika jina la Yesu.
Amina. Bana, sisi tumemaliza hivyo kama BFM Media ambavyo umeweza kutizama, na tunaelekea jambo letu tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwenda kuwaona watoto yatima. Lakini baada hapo unafahamu kabisa jioni tutapata supu kwa pamoja pamoja na nyama choma kwenye nusu finali ya BFM Talent Compare season ya pili. 2000 yako hiyo hiyo ya Kitanzania utahakikisha unayapata yote haya. Mimi naitwa DJ Breezy underscore presenter, behind the camera niko na Silly Classic.
BFM Talent Compare Season 2.
Tuko site na mchongo uende.